Na mtazamaji, taarifa mpya za hivi sasa ni kuwa kiongozi wa Azimio Raila Odinga ameweza kutangaza kuwa muungano wake utakuwa na maandamano kote nchini kila Jumatatu ya wiki kuanzia Jumatatu hii. Akizungumza na wanahabari Jumatatu Machi tarehe 20 siku ya leo mtaani Eastleigh, Raila alishikilia kuwa hatarejeshwa nyuma hata Rais William Ruto kumradhi, anapotumia nguvu ya serikali. Kauli yake ilikuja baada ya msafara wake kurushwa na vitoa machozi wakati wakitoka katika hoteli ya Serena kuelekea mkutano uliopangwa na wafuasi wake. Nikinukuu, "Tulisema kwamba leo ilikuwa likizo ya umma ili kuturuhusu kuandamana. Tumeanzisha vita, kila Jumatatu tutakuwa tunaandamana, tunakubaliana?" aliuliza. "Vita vimeanza na havitaisha hadi Wakenya wapate kile wanachostahili," aliongezea Raila Odinga. Viongozi wengine waliohudhuria ni pamoja na Martha Karua, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na binti Raila Winnie Odinga. Katika hoteli ya Serena, msafara wa kiongozi wa upinzani ulinyunyiziwa maji kutoka kwa maji ya GSU. Zaidi ya hayo, maafisa hao wa polisi waliwarushia vitoa machozi waandamanaji hao na msafara wa Raila na kuwalazimisha kutoka katika barabara ya Ikulu na kuelekea Kamukunji ambapo aliwataka wafuasi wake kuendelea na maandamano. Kwa taarifa zaidi bonyeza kiboksi unachokitazama kwenye skrini yako, kitaweza kukuelekeza katika chaneli yetu mpya ili tu uweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na matukio haya, na pia usisahau kusubscribe katika chaneli hiyo.